Gongana ile Tito ikaama ikaja upande huu. Kwa hiyo baada ya kuhamia upande huu, ina maana akaja
Mtazamaji, jina langu naitwa Afonsi Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 5, siku ya Jumapili. Muda sio mrefu imejitokeza ajali hapa, ni katika maeneo ya Silentini, kata ya Sakina, jijini Arusha. Mtu mmoja amefariki papa hapa, kijana. Inaweza kwamba kijana huyo ni fundi wa umeme, alikuwa anaelekea kwenye kazi akiwa amepakizana na mwenzake, lakini walikuwa upande wa pili wa barabara. Pikipiki nyingine ilikuwa kwenye kasi, hivyo moja ikamsukuma mwenzake na ikahamia upande wa pili, akagongana na gari ambapo aligonga gari hiyo na alifariki dunia papo hapo, huku mwenzake akijeruhiwa. Lakini alikuwepo mtembea kwa miguu naye pia amejeruhiwa, amekimbizwa hospitalini. Kwa hiyo waliojeruhiwa ni watatu, lakini mmoja amefariki dunia papa hapa. Tahadhari zaidi imechukuliwa, hasa siku ya Jumapili. Arusha imekuwepo desturi ya vijana mbalimbali kuendesha pikipiki kwa mwendo wa kasi, jambo ambalo linahatarisha usalama. Lakini pia wanapoendesha pikipiki hizo wamekuwa hawavai helmet, na hii sio ajali ya kwanza kutokea katika mazingira haya.
Si amegongwa nyuma na bodaboda mwenzake, afu akafuata barabara nyingine huku juu. Alikuwa anatokea huku hivi. Akagongwa akamia njia nyingine huku. Walikuwa wawili. Wamepakizana wawili afu mmoja akagongwa. Hajaumia. Huyu mwingine ndo amevunjika mguu.
Kila Jumapili sasa hivi kuna ile kama shipapi, kuna kama rally kule Laki Laki kule. Ila sasa kule mimi nilikuwa naomba tushauri tupunguze spidi na hiyo ukichaa barabarani kucheza na pikipiki ndivyo sivyo. Hicho ndio kitu ambacho kinatukosti kweli vijana wengi kunyanyua pikipiki, alafu uso uwanja wa rally, uwanja wa rally uko kule Laki Laki. Kwa hiyo tunafanya rally hapa ni makosa. Huyu jamaa mimi nilivyosikia alikuwa anatokea upande huu, akagongwa na pikipiki nyingine sijui akapiga hii kibistone akadurukia huku, ndio akakutana na gari uso kwa uso. Mwajamaa akakimbia. Wengi wetu kweli hatuna leseni. Lakini kuna baadhi yao wenye leseni. Mimi ndio tu nashauri tutafute leseni na tuwe makini. Lakini barabarani sio sehemu ya rally. Ukitaka rally nenda kule uwanjani.
Gongwa hapa hivi, akahamia upande wa pili ndo akakutana na hiyo gari. Alikuwa kwenye spidi.
Na huyu mwingine aliyemgonga alikuwa kwenye spidi.
Alikuwa kwenye spidi. Ila mimi kikubwa tu naona wachukue tahadhari kwa sababu barabara kama hizi zinakuwa na magari mengi, alafu mtu anakuwa yuko spidi inakuwa ina nani kidogo. Mara nyingi sana ni kwa weekend kama Jumapili inavyosemekana kwa hapa Arusha inakuwa kama wanafanya kama yani kongamano fulani la kupita barabarani, kila barabarani wanapita huku na huku kutokana na wanakuwa kwa spidi na kama hivyo unavyoona wananyanyua bike zao juu. Kwa hiyo inakuwa ila lakini inakuwa inatupa sana si changamoto ambao yani inakuwa haipendezi. Yani wanaharibu mbaya zaidi. Yani wanaharibu sana. Yani kwamba mimi inaniuma sana kwa sababu nikiona kama yani wanakuwa kwa barabarani na hizi pilika pilika za kukimbia na bike inakuwa inatupoteza sana vijana wengi.
Bodaboda bana, mimi sijui kwa nini bana wanakimbia barabarani hivi. Kwa sababu ya mashindano leo Jumapili, lakini wengine unakuta tayari wameshavuta bangi, wengine pombe. Hawashauriki, wakishatumia vyombo vyao hawashauriki. Hawashauriki. Mimi ndo kama nimefika hapa sasa hivi nikakuta tukio kama nilivyokuta. Nimekuta mwili umewekwa kwenye pick up, ndio hivyo umeshaenda mochwari. Ila mimi nawashauri wanapoendesha vyombo vyao wakikuta mahali labda kama gari imepaki, watulie kwanza, angalie kwamba hii gari imepaki kwa sababu gani. Umeona? Ndio ndipo nani? Ndipo wapite. Sasa unakuta gari imepaki au wenyewe wanapenya wanapita.
Sisi tulikuwa tunatokea hivi tunaelekea Ngaramtoni, lakini baada ya kufika hapa ili tukio tukafika mhusika wa Toyo mwenyewe ashaondoka, lakini huyu Toyo alikuwa anatokea upande huu barabara ya upande wa pili Mianzini anaelekea Ngaramtoni, na Toyo nyingine ikawa inatokea Ngaramtoni inaenda Mianzini, ambapo sasa baada ya kumgonga huyu Toyo akaruka akaja upande wa pili baada ya kugonga gari Mwisho wa siku yeye baada ya kudondoka ndo hapana, nyingine zilikuwa zinatokea hivi, moja ilikuwa inatokea hivi, nyingine huku.
Wrong side au?
Ndio.
Moja ilikuwa wrong side.
Moja ilikuwa inaenda hivi, moja ilikuwa inatokea hivi, tofauti. Ndio.
Kwenye barabara moja.
Ndio.
Kwenye hii barabara ambayo ya kurudi hivyo wanaenda hivi.
Yes.
Sasa huyu alikuwa anaenda wrong side ama alikuwa na nani gani?
Yeye alikuwa anaenda hivi. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa yuko spidi, kwa hiyo akashindwa namna gani sasa, ndio maana akaruka upande wa pili. Baada ya kugonga gari ndo tukaona na akafa hapo hapo. Shauri ambacho ningeshauri ni kwamba labda wafuate sheria za barabarani, lakini pia wao wana na leseni, kwa sababu wengi wanachukua toyo, lakini asilimia kubwa wengi hawana leseni, na kwa sababu kuna vituo vingi ambavyo unakuta labda bodaboda wanakodishwa, anaenda anachukua toyo, hana chochote, yeye anaendesha barabarani, ndio madhara kama haya. Ndio. Kwa maelezo ni kwamba huyu sio ndo mwenye toyo mwenyewe, hapana. Ndio. Alikuwa kwa sababu mwenye toyo mwingine yeye ameshakimbia, lakini huyu ni mtu ambaye mmoja alikuwa pamoja na hizo toyo.
Tulichangia kidogo kwenye kuwapandisha kwenye bodaboda wale ambao wamejeruhiwa, wakapelekwa hapo Levolosi. Alikuwa anaendesha na huyu alikuwa anavuka barabara, sababu ameumia wawili na amekufa mmoja. Kwa hiyo aliyeumia wa kwanza anafanya kazi hapa hapa car wash, ni kijana mdogo tu, hakuwa anavuka. Na wa pili ni rafiki yake na huyo aliyekufa. Umeona eh? Kwa huyo ambaye amejeruhiwa ambaye ni rafiki yake na aliyekufa, kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba ni fundi umeme, alikuwa anaenda kupiga kipande chake hapo mbele hapo Sakina, kwa akawa ameongozana na mwana kuendesha bodaboda awahi kwenye kipande chake. Kwa hiyo baada ya kushika usukani na mwenye bodaboda yuko nyuma, ndo hayo mambo yakatokea. Umeona, kwa hiyo alikuwa a bit over speed, sababu isingekuwa over speed wasingetoka upande wa pili kuja huku na kupata ajali mbaya kama hiyo. You understand?
Kwa
Huyu ambaye amekufa alikuwa ndo mwenye boda yake.
Kivuruge.
Ehe. Alafu huyu ambaye alikuwa anaendesha ni mwana tu.
Safi.
Ni fundi umeme ambaye anaenda kupiga kipande chake hapo mbele. Umeona? Kwa hiyo sasa ndo masaibu yakawakuta hapa hivi.
Safi, nakupigia.
Ndio hivyo mambo yakatokea. Siamini wana. Kama wewe ni mwendesha chombo cha umeme, usimwamini mwana. Wewe endesha chombo chako cha moto kwa sababu wewe ndio mwenye leseni na wewe ndio mwenye maisha yako. You understand? Mwana anaweza akaendesha tu hata kama sio kwake. Anaipiga fimbo vizuri sana. Alafu wewe ambaye uko nyuma unaumia. Umeona eh? Kwa kama chali yetu ameenda hivyo hivyo. Umeona? Ameumia na ameenda na mia. Sisi tuko nyuma yake, basi tu tunamwambia alikoenda. Ila yeye tumepakia sasa hivi wajifunze kabisa.
Tumempakia hapa sasa hivi, wajifunze. Wajifunze wengine kama wako hapo wajifunze.
hiyo huyu kule wamejeruhiwa wangapi?
Na wamejeruhiwa wawili. Mmoja mpita njia, mwingine alikuwa anaendesha ambaye ndio mwana.
Ambaye ndio mshikaji wa huyu.
Ni mshikaji wa huyu.
Na bodaboda wengine iliyosababisha ajali imekimbia.
Sikuona kwa sababu kwa mujibu wa jamaa alikuwa anaendesha ilikuwa sio boda tena. Alisema ni gari ya mbele yake, alikuwa anaendesha mwanamke. Ghafla alishika breki ghafla. Umeona? Baada ya kushika breki ghafla, kwa sababu mwana yuko kwenye spidi kali, ndo akawa anajiokoa, akapanda hizo nanilio hapo. Ndo akarushwa upande wa pili.
Kebison.
Alivyorushwa upande wa pili, akakutana na ndinga hii hapa. Alafu yule mwana aliyelala alipigiza hii sehemu ya hapa. Umeona? Ndo akusimama. Alafu huyu jamaa alikuwa anaendesha amechubuka tu miguu. Sio mbaya sana, anajielewa.
Tumeshazoea kwa jina la Mandela. Sasa mimi nimempa pikipiki yangu maana tunafanya naye kazi. Alikuwa ameenda kufanya service huku Sakina huku ya umeme.
Service ya nini?
Kwa hiyo sasa mimi nikiwa Moshono nimepigiwa simu nikaambiwa Mandela ndio yuko na pikipiki yako, nikamwambia ndio. Akaniambia amepata ajali alafu kuna mmoja amekufa, sasa sijajua ni nani. Umeona eh? Lakini nilishampigia simu akiwa Kimandolu, akaniambia mimi ndo naelekea huko, kuna ita mbili alikuwa anaenda kufanya service. Umeshaona eh? Sasa mpaka sasa hivi tumepita pale Levolosi hospitali tukaambiwa Pikipiki iko huku, mimi nikasema ngoja kwanza nije kuangalia eneo la tukio, nani amepata ajali na imekuaje, kupata ile uhakika.
Kwa hiyo huna uhakika kama ni Mandela kafa hapo.
Sina uhakika nani amekufa mpaka sasa hivi.
Kwani pikipiki yako ni aina gani?
Boxer.
Boxer namba B.
BUK.
Alikuwa
BUK. BUK. Yeah.
Jamaa anaishi wapi?
Kijenge Kimandolu. Lakini sio kwamba ndo amekufa. Aliyekufa sijajua ni nani, maana inaonekana kama alikuwa wawili au watatu. Sijajua. Maana mimi nilimwachia pikipiki Moshono, akatoka pale akaenda nyumbani kuchukua begi la vifaa, akaenda akaja huku sasa.
Kwa jamaa kumbe sio bodaboda.
Na sio bodaboda.
Dereva ni fundi wa umeme.
Tunafanya naye kazi, anamwachia pikipiki, anaenda kufanya kazi, anarudi hivyo.
Ajali inatokea, mimi nilikuwepo.
Sawa.
Sawa. Ajali ilivyokuwa inatokea mimi nikaja. Jamaa Sinorai alikuwa anatokea huku, unaona?
Upande wa barabara ya Mianzini.
Ya Mianzini akiwa anaelekea Sakina.
Ngaramtoni.
Huku Ngaramtoni huku kwa spidi ya juu. Unaona? Huyu wa boxer anatokea huku akiwa kwenye upande wa huku sasa.
Huku wrong side.
Akawa anamkwepa ule jamaa mwenye Sinorai. Sasa kumkwepa akaja akajigonga humu ambao ndo huko sasa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alivyojigonga huko pikipiki yake ikapaa. Huko wamepakizana watatu. Mmoja akabaki, wawili wakaja hadi humu.
Sawa.
Wawili walipokuja hadi humu wakakutana sasa na gari inakuja huku.
Sawa.
Ile gari ikawagonga. Unaona ilivyowagonga, mmoja akaingia chini ya gari, mmoja akapita juu ya gari akaja akatua kwenye lami humo, akajigonga kichwa. Kwa hiyo ikawa ndo amekufa hivyo.
Ndio aliyekufa sasa. Ndio mwisho wao. Kwa zote hizi pikipiki zilikuwa mmoja ilikuwa inatoka Mianzini na nyingine ilikuwa inatoka Sakina narudi.
Kwa hiyo mwenye makosa ni huyu mwenye boxer alikuwa anatokea huku.
Okay. Sawa.
Mwenye Sinorai yeye hana makosa
Lakini Sinorai ilikuwa kwenye spidi.
ya juu, wala hata hajamgusa, lakini ule mwenye boxer alifanya amkwepe.
Okay. Sawa.
Sasa kufanya kumkwepa, pikipiki ndo ikaja ikajigonga huko. Ilivyojigonga huko ikapaa. Ilivyopaa huku imekuja imekutana na jamaa anatokea huku naye ana gari. Wakaja akamjaza
Hii boxer walikuwa wamepakizana watatu na Sinorai.
watatu. Sinorai mmoja.
Okay. Alikuwa kwenye mwendo.
Mwendo wa balaa sana, hatari sana.
Kwa hapa mwenye makosa ni hawa watu wa boxer.
Boxer. Sasa maana kama alikuwa kwenye barabara wrong side, amekosea njia. Kwa hiyo mwenye Sinorai ana makosa. Au huyu aliyemgonga huku na gari, yeye ana makosa, maana alikuwa kwenye njia yake.
Huyu aliyemgonga huyu wa gari alikuwa ni mama ama mwanaume?
Sijamkuta, yani mimi kitendo tu cha mtu kugongwa hapo na kuja kwenye gari huko hamna mtu.
Hii barabara nyinyi mnakaa hapa mara nyingi, mnaona vitu gani hapa? Hasa bodaboda.
Hasa bodaboda. Bodaboda mimi nawaona ni maajabu sana anafanya, lakini wapunguze tu, maana watakufa sana.